Mpe maiki tusikilize swali iwe faida kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu shekhe, nauliza huyu aliyepata rakaa moja ya Ijumaa, fadhila zake atakuwa sawa na yule aliyewahi kufika katika Ijumaa au?
Hawezi kupata fadhila sawa na ule aliwahi, kwa sababu Mtume ameshahesabu fadhila toka saa ya kwanza ya Ijumaa. Amesema atakayeenda saa ya kwanza ya Ijumaa ni sawa sawa na mtu ametoa ngamia sadaka. Atakayeenda sala ya pili, saa ya pili ni sawa sawa na mtu ametoa ng'ombe sadaka, na hivyo. Kwa hiyo aliyekuja nyuma, wacha kuwahi, wacha kupata fadhila, hata kwenye daftari la malaika jina hamna. Akishapanda khatibu hapo akasema asalamu alaikum, wale malaika waliokaa milangoni wanafunga madaftari yao. Naam. Swali la pili. Swali la pili. Naam, mpe yule pale bwana. Shekhe wetu naona leo sijui katoka, sijawasiliana naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi hapa naona umesisitiza tu kwenye swala, unakuta mtu amechelewa, nafikiri ushawahi kufundisha na bado kuna baadhi ya vile analiona, mtu anakuta kachelewa, watu labda wako kwenye msikiti, anasubiri mpaka wainuke, alafu ndo waungane nao.
Naam. Naam.
Kumbukumbu zangu ulishafundisha.
Na hili ni kosa wanafanya waswaliji wengi wanaoingia msikitini, kwamba yani waumini wengi wamejichagulia sehemu ya kuungana na imamu. Yaani watu wakikuja wakakuta imamu na maamuma wamesujudu, wao hawafuati pale kwenye sijida, wao wanawasubiri watoke kwenye sijida, na hili ni kosa. Ha? Mtume anasema fama adraktum fasallu, mtakachokikuta kwa imamu ungeni hapo mswali, wama fatakum faatimu, kilichokupiteni baada ya salamu kitimizeni. Sasa wewe unamuona mtu amekuja msikitini, kaingia ndani, kakuta watu wamesujudu, yeye amesimama. Yaani mtu ajui kama kwenye swala sehemu tukufu kabisa ni pale kwenye sijida pale, ndio sehemu tukufu. Na mimi nimezungumza mara nyingi kwamba shetani amelaaniwa na kafukuzwa na kesho ataingia motoni kwa sababu ya kukataa kusujudu. Alikataa kurukuu? Kakataa kusujudu. Haya, hilo jambo la kwanza. Sijida yenyewe ilikuwa ya ibada au ilikuwa ya kumsalimia Adam? Maanake sijida Adam aabudiwi. Mwenyezi Mungu kawaambia malaika msujudieni Adam, sijida ya salamu tu. Zamani ilikuwa inaruhusiwa. Hata Yusuf alivyokwenda baba yake Yakubu kule Misri, alimsujudia mwanawe. Salamu hii ilikuwa inakubalika. Kwa hiyo malaika waliambiwa msujudie Adam. Ile sijida ilikuwa ni ya salamu, sio sijida ya ibada. Sasa kakataa Ibilisi kumsujudia Adam, na ile sijida ilikuwa ni ya salamu, kalaaniwa ila yaumil qiyama. Vipi wewe sijida ya ibada umekuja msikitini umewakuta imamu na maamuma wamesujudu, wewe umegoma kusujudu, unasema mimi siendi mpaka wanyanyuke pale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni msiba mkubwa wa sisi waswaliji. Hakuna pahala ambapo sheria imekwambia hapa usimfuate imamu, utakuja kupata laana.
Wewe unaacha kwenda kwenye sijida ya ibada. Ni kweli hii sijida utakayosujudu hauwezi kuiweka kwenye hesabu ya swala yako, lakini je, Mwenyezi Mungu atakulipa? Atakulipa. Kwa sababu ungekuwa umesijida sijida hiyo hiyo umelisujudia sanamu, umekufuru. Sasa hiyo hiyo ukisujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atakulipa. Haya ni matatizo tulionayo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Na haya watu wameyapokea tu toka mababu na mababu, watu wameyapokea, lakini huu mtindo sio sahihi. Tubadilike. Tubadilike. Ukiwakuta watu kwenye swala popote, wewe unatakiwa uunge. Madhali hawajatoa salamu, wewe unatakiwa ujiunge kwenye hiyo swala. Swali la mwisho. Naam. Mpe maiki yule bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanangu shehe, watu wako kwenye meli mwezi mzima, wapo kwenye meli mwezi mzima, masiku 40 kusali kwenye meli,
Eh? Wamefika?
wako kwenye meli wako majini shehe, lakini wako 40 wako kwenye meli na kusali
Ndio. Hawana Ijumaa, si wasafiri? Hao ni wasafiri. Tumeshasema sharti ya Ijumaa iswaliwe mjini au kwenye kijiji. Ule sio mji wala sio kijiji. Wale wako kwenye chombo cha usafiri hawana Ijumaa, watasali ya dhuhuri wao.
meli kaa mbili nyepesi tahiyatul masjid au sunna kabla
Eh?
ni maamuma ama imamu kwa juu nani khatibu kwenye mimbari.
Tahiyatul masjid. Ile ilikuwa ni tahiyatul masjid. Nafikiri tutosheke na hayo.